Kugusa na kubariki, niinua jina lako nikisema ni asante Mfalme, na kabidhi kanisa mikononi mwako Mfalme. Baba, ninaomba kwa wabariki Yesu, ninaomba kwa watetee Bwana, ukawatie nguvu na ukawapanue akili zao, mawazo yao Bwana, maisha yao Bwana, baraka zao, afya zao Bwana, majeshi ikasimame Bwana, ukawaponye, maana Kristo anaweza. Ninaomba uwepo wako mahali hapa Yesu, naomba Roho Mtakatifu ashuke kwa ajili ya neno hili Bwana majeshi, ukajidhihirishe kwa ishara na kwa miujiza, maana mfalme unaweza. Kila mmoja ameingia mahali hapa akiwa mgonjwa, kila mmoja ameingia mahali hapa akiwa na hitaji Bwana, tenda makuu na tenda maajabu, dhihirisha uwezo na nguvu zako kwa kila mmoja ufalme. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Jehova, ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu nitumie kama chombo. Yesu nitakase, nioshe, takasa kinywa changu, mawazo yangu Baba mbinguni, niwezeshe Bwana mwenye kusema yaliyo mapenzi yako Bwana, maana ufahamu unaweza. Nisipendeze wanadamu, lakini Mungu wa mbinguni kakupendeze. Ewe Mungu uliye wa kweli, uabudiwe ni wewe si ufalme, ukatuponye, ukaponye kanisa, ukaponye haya madhabahu, mipango yote iliyo mbele yetu Bwana majeshi, tupe kukamilisha, tupe kushinda, maana ufahamu unaweza. Tupe moyo wa kujitoa kwa ajili yako Yesu, nawe Bwana majeshi kujitoa kwa ajili yetu mfalme, na Mungu wa mbinguni atubariki ukatangulia, maana Kristo anaweza. Asante Mwokozi, maana Yesu umesikia matendo Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba kwa amini.
Amen.
Subarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuzungumzie hivi. Hivi lii ndio nataka tuzungumzie leo kwa jina la Yesu. Few minutes, dakika kidogo. Nataka niangaliliwe saa ni saa ngapi? Nataka kwenda na time tuombe. Masaa imeenda lakini nataka tuombe kwa jina la Yesu. Oh. Nataka twende. Nataka ninguse na kama na 10 minutes peke yake na tuingie kwa maombi. Hii ndio this is my topic ama topic yangu ni wakati tukizaliwa ama mahali pote tulitokezea, mahali pote tuliotoka kuna madhabahu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye hakuwa na madhabahu lakini alitengeneza yake ni Adamu peke yake. Hakuwa na madhabahu lakini alitengeneza madhabahu. Si watoto wake walitoa sadaka? Walikuwa watoa wapi? Kwa madhabahu. So ile kitu ya muhimu na uelewe ni hivi, madhabahu inafanya kazi na madhabahu inafanya kazi hivi. Kuna vitu vitatu vinafanya madhabahu ioperate juu ya maisha ya mtu. Haleluya. Leo na kichwa ni hiki, topic ni hii, kama najua hujaandika. Haleluya. Tunazima sauti ama the voice of the family altar. Haleluya. Tunazima sauti ya tunazima ama tunazima sauti ya madhabahu ya familia, sauti za madhabahu ya familia. Watu wengi kukosa kuendelea, kukosa kufanikiwa, kukosa kusimama katika huduma, kukosa kushindwa kutumikia Mungu, kushindwa kuwa waaminifu ni madhabahu inaongea kinyume chao. Maana kila madhabahu ina ushawishi, madhabahu ina ushawishi, madhabahu inashawishi mtu, hizo maroho inashawishi mtu, namwambia usifanye kitu fulani, unakaa usifanye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So leo tunazima sauti ya madhabahu.
Madhabahu ya familia.
Wewe umeandika nini?
Ya familia.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, nataka tumalize tu hapo. Mama, wewe umeandika nini? Haleluya.
Amen.
Mama Michelle, Bwana Yesu asifiwe. Umeandika nini? Ama hujaandika? Kuzima sauti Alvin. Ai, sija kuona. Bwana Yesu asifiwe. Lilian, umeandika nini? Mbona una kitabu? Umeandika nini? Susan, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuona. Umeandika nini? Haleluya. Lilian.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si usalimie mtu aliye karibu nawe. Mwambie leo.
Leo.
Si kwani unamuogopa? Si mushike. Mwambie leo.
Leo.
Kila sauti inaongea ya madhabahu ya kwetu, ya kwetu na ya kwenu, kuanzia leo inanyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila sauti inaongea ya madhabahu ya kwetu, ya kwetu na ya kwenu, kuanzia leo inanyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kila sauti za madhabahu kuanzia leo sinyamaze.
Kila sauti za madhabahu kuanzia leo zinyamaze.
Sauti za umaskini, sauti za vita, sauti za mateso, sauti za magonjwa, kuanzia leo inyamaze kwa jina la Yesu.
Sauti za umaskini, sauti za vita, sauti za mateso, sauti za magonjwa, kuanzia leo inyamaze kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nazungumzia kuhusu kila familia tumetoka ina madhabahu. Si wewe umetengeneza, hata pengine si baba yako, hata babu yako ameipata. Sisemi babu yako, hata babu ya babu yako ameipata ikiwa imetengenezwa. Lakini hii madhabahu kile inafanya, inakuwa na warithi katika kile kizazi kinakuja, inatengeneza warithi wa kurithi. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama vile nazungumza tunaelewana. Titus, uende katika wale mmezaliwa wanaume wangapi? Watatu. Uende kuna mmoja ni mrithi na unjui. Haleluya.
Amen.
Na si wewe unamchagua, ni yale maroho ndio inamchagua, inachusi, inasema huyu atakuwa mrithi, huyu ndio atatua na naendeleza ile ibada nilikuwa ninafanya. Maana ukisoma Amos 3:3 Biblia inasema wawili hawawezi ambatana pasipo kuelewana. Kwa hivyo na wewe kama ulikuwa umeanza maombi kitambo, hata kama ukiwa kwa dini ulikuwa unaomba sana, haiwezi tembea na wewe. Itasema wewe huyu mtu ni kichwa ngumu, hatuendi naye. Haleluya. Inatafuta yule anaambatana, yule anasema hey, tukae chini. Unajua ule brother yangu, kuna yule brother yangu alikuwa hapa mkuu, mlimuona. Haleluya. Kuna siku, ile siku alikuwa anakipatiwa pombe, walipatiwa na kasini yangu. Kasini yangu aliaga. Walipatiwa na babu yangu pombe. Niliona ile kitu kilifanyika. Nikasema swali kama ni mimi sikunywi. Mimi nikakataa. Nikakataa. Babu yangu alichukua pombe akaweka kwa bakuli. Akakunywa, akakunywa, akatapika yote kwa bakuli na akawapatia wakunywa. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Covenant. That is covenant. Unaona, unakuja unasema unajua mimi, unajua brother yangu saa ingine anachekesha na tunakutana ananiambia aki ile maombi yako saa hii Mungu amesikia. Saa hii sikunywi pombe. Ni kuwa hana pesa. Akipata nampigia saa ingine, wewe kwani nini? Nimekutana na watu wengine. Si amekutana na watu wengine. Ile spirit, ile roho inamdai. Lazima andikilie, aseme kuanzia leo nimemkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kuna kiu iliyowekwa ndani yake, iliwekwa. Hii ni kiu iliwekwa na spirit na mapepo ndani yake. Nakwambia huyo kasini yangu alitoka hapa Nairobi, alikuwa anakaa Kibera, akapelekwa nyumbani akiwa mgonjwa. Na ni pombe. Kasini yangu alimalizwa meno na pombe. Meno. Meno na pombe. Chang'aa ikiwa moto. Walipatiwa wakati walimaliza class 8 hivi. Tulikuwa kwa sikukuu. Niliangalia ile kitu wanafanyia hivi nikasema hapana. Babu yangu akaniambia kuja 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 pita, nikamwambia hapana, mimi sitaki. Sitaki. Kunywa matambiko. Hakuna. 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 Haleluya. So nakupatia mfano, sisemi kwa ubaya kwa kuhusu brother yangu, lakini nakuambia, nakupatia mfano.
Amen.
Bila agano mfano. Agano ikiwekwa na wakati alimaliza akamwambia ukikunywa usimalize. Wakakunywa, kila mtu alikuwa anawekewa.
Anakuja ambaye usimalize, akibakisha anachukua, anamwaga hapa chini. Haleluya. Kuna majina mengine walikuwa wanaitwa. Brother yangu na huyu kazi yangu na majina mengine walikuwa wanaitwa. Si majina ya kuzimu. Haleluya.
Amen.
Akamtaja, lakini si jina yake halisi. Akasema huyu anaitwa fulani, si jina yake lili. Huyu anaitwa fulani na fulani tumemuunganisha na nyinyi, mumulinde, mtembee na yeye. Ay, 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 ay. Unaweza shangaa, unasema ai, familia yetu watu wako na pesa lakini hawataki kujenga. Si ati hawataki kujenga, ni ile spirit ndio wa control. Hallelujah. Family altars. Family voice. Family voice. Hallelujah.
Amen.
Na wacha nikuambie, ukiwa na family inatoka hivi, ukijaribu kujenga nyumba hivi, hata unasikia mandugu yako akiulizana, "Ametoa pesa wapi? Ametoa wapi?" Maana ile sauti inaongea inasema, hapa hakuna kujenga, hapa hakuna kujenga, hapa hakuna kusimama, hapa hakuna kuonekana, hautaonekana. Unaweza pata watu wamesoma, lakini unakishangaa usikie pale ni kwa kina fulani, ule profesa, ule lawyer, kwao ni hapa. Unasema hata uchawi, kama ni uchawi huu ni zaidi. Haleluya. Maana kuna family voice inazungumza ikasema, kusoma musome, mupate madigrii, muende mbali, lakini hapa katika huu mchanga hamutafanikiwa. Leo tunadikilia kwa jina la Yesu, kila sauti, kila sauti inatoka kwa madhabahu lazima inyamaze kwa jina la Yesu.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Magonjwa zingine wapendwa, unaona zinatuandama, si magonjwa, ni angano ilianganwa, ikasemekana kwa hii familia kusikuwe mtu mmoja atakayekuwa safi, atakayekuwa mzuri, atakayekuwa na afya njema. Kuna maandiko Daudi alilaani familia ya nani, ya Sauli wakati kulikataa kunyesha. Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati ule jamaa alimuua. Kuna wakati Daudi askari wake alimuua askari mwingine mwenzake. Haleluya.
Amen.
Wakati Abineri aliuawa. Ulisoma hiyo maandiko. Wakati Abineri aliuawa. Wakati Abineri aliuawa, Daudi alisimama akajitenga, akasema mimi hata mbele za Mungu nisihesabiwe damu ya huyu mtu, lakini aliyemuua huyu hata kwao na kizazi chao kwao kusiwahi kuwa mtu asiyekuwa kiwete. Kwa hivyo kwa familia yao kumepandwa kiwete. Kwa hiyo utakuwa ukikua hivi utakuwa kiwete. Neno iko na mamlaka. Neno iliyotamkwa iko na mamlaka. Wapendwa, tumeshindiwa kwa sababu hatujui neno iliyotamkiwa ina mamlaka. Watu wengine tumezaliwa hapa tukaambiwa tumezaliwa waganga. Na hiyo kitu hukukanusha. Ukasema mimi sitaki na ukaomba. Lakini hukukanusha. Siinue mkono kama uliambiwa ulikuwa mganga, ulizaliwa ukiwa wakwete mbu. Ulikuwa umeshika mganga ukizaliwa. Siinue mkono, kwani tuombe tukanushe hiyo maneno kwa jina la Yesu. Siinue mkono, mimi najua mko. Inua. Badala ya kuinua unainamia chini. Haleluya.
Amen.
Lakini tukiongea ukweli, si hapa kuna mtu alikuwa ameambiwa alikuwa asaliwa akiwa mganga kwao. Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Haleluya.
Amen.
Babu yangu alikuwa ananiambia mimi ni mjanja sana, mimi nitakuwa tabibu. Lakini nilikataa na hiyo. Akasema mimi si tabibu. Lakini nilikuwa maana nilikuwa napatia watu dawa ya meno.
Nakwambia maneno, neno ikisemwa ina nguvu, na watu wengine tunapuuzilia maneno tu. Kuna maneno yalitamkwa tukachukua ni mzaha na tukaachana nayo, lakini natufuata. Haleluya.
Amen.
Nakwambia ukweli, kazini kwetu najulikana, unasikiaga unaumwa na meno, tafuta basi auletee dawa lakini nishaachana nayo. Ndani ya kwenda uulize kutu, uulize watu hapo tu, watu wa namba 6 ama watu hapo uulize, uulize kwa makusudi tu. Naweza pata wapi mtu anaweza nipatia dawa ya meno? Utasikia kampuni nzima wanajua, hata Waluhya hata Wajaluo, asema enda ukaangalie pasa, enda kwa pasa atakupatia niletea dawa. Maana nilikuwa nawapelekea na wanapona. Maana sio mimi, ni ile neno ilikuwa imetamkwa juu yangu. Lakini wakati nilipokea Yesu, wakati nilipokea Yesu, wakati nilipokea Yesu nikajua hiki si cha Mungu. Na kama si cha Mungu, na kama si cha Mungu kifanye kazi, na kama si cha Mungu kiondoke. Na pale ikaondoka. Nikajua hiki kwa cha Mungu. Kwa hivyo ilikuwa kusudi ya shetani anitumie vibaya. Saa hiyo ningekuwa nime expand, nime graduate. Saa hiyo ningekuwa kama mganga. Haleluya.
Amen.
Lakini kusudi yangu nilikuwa nimeitwa na Yesu nihubiri Injili, lakini naye shetani anajua hii madhabahu, anajua huyu amezaliwa hapa kuna nyota, huyu amezaliwa hapa ni mhubiri, huyu amezaliwa hapa ni mwinjilisti, huyu amezaliwa hapa ni mwimbaji. Unageuzwa unaanza kuimba za dunia. Na ukiuliza mbona Alex unaimba nyimbo za dunia, anasema yote vipawa zote ni za Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua trick ya kutrick watu na kuconfuse watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunanyamazia sauti ya madhabahu ya shetani juu ya familia zetu. Haleluya.
Amen.
Madhabahu kama ni ya Mungu. Madhabahu ni mbili. Nimekuambia madhabahu aidha ni ya Mungu ama ni ya shetani kwa familia yenu. Aidha mjue. Madhabahu ni mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo saba hapa nataka tuiangalie. Mambo saba kwa juu juu kwa haraka kabisa. Mambo saba nataka tuiangalie juu juu kwa haraka kidogo. Haleluya. Point number 1. Point number 1. Andika hii. Point number 1. Madhabahu huamua hatima ya mtu. Upende usipende. Upende usipende. Madhabahu inaweza amua maisha yenu vile itaenda. Na hakuna mtu anajitoa pale. Na kwanza ukijaribu kuokoka hivi kidogo, mtapigwa kama kitu kingine. Vitu itaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaamua hatima ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe wapendwa tukiamini. Nataka usome hii maandiko. Kumbukumbu la Torati 12:2. Uone Mungu aliwaidia wana wa Israeli wanapoingia ile nchi ambayo ni ya Kanaani, iko na maziwa na asali, iko na maziwa na asali. Lakini aliwaambia wale watu kuna madhabahu wanaabudu pale, wale watu kuna madhabahu wanatumikia pale. Kwa hivyo ni sauti inaongea ya hiyo ardhi, ni sauti inaongea ya mahali pale. Kwa hivyo mkipiga pale, akawaambia vunjeni kabisa yale madhabahu, haribuni kabisa yale madhabahu, maana msipoharibu mtakaa pale na kwa muda fulani itaanza kuongelea, nitawapeleka vile mnataka. Tusome. Hiyo ndio neno la kusimamia.
Kumbukumbu la Torati 12:2.
12:2.
Vunjeni kabisa mahali popote.
Anza watu usikie vizuri.
Hizi ndizo amri na hukumu
Hii ndiyo amri na hukumu mtakayozitenda kufanya katika siku
mtakazozitenda kuzifanya katika siku nchi, katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki.
katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako Uimiliki.
Siku zote.
Siku zote.
Mtakazoziishi juu ya
Mtakao siku, anawaambia siku zote mtakaoishi
Juu ya nchi.
Juu ya nchi.
Vunjeni kabisa.
Vunjeni kabisa.
Mahali pote.
Mahali popote.
Walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Palipokuwa wakitumikia miungu yao.
Mataifa mtakayoyamiliki.
Mataifa mtakayoyamiliki.
Juu ya milima mirefu.
Juu ya milima mirefu.
Na juu ya vilima.
Na juu ya milima.
Na chini ya kila mti.
Na chini ya kila mti.
Mwenye majani mabichi.
Wenye majani mabichi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwetu kuna vitu vilikuwa inaitwa madhembo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nilikuwa mmoja nilikuwa naenda na babu yangu. Mimi nilionyeshwa vitu. Na najua shida ika mbuzi kwetu. Na nyama ya kule inakulagwa bila chumvi. Mbuzi inaenda inachinjwa pale, mnakula nyama bila chumvi. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ukiona wewe ni mtoto mdogo na wazee wakienda kuabudu hiyo miungu yao chini ya miti mikubwa na chini ya milima, unaona unaitwa, you are connected. Wewe umeunganishwa. Haleluya.
Amen.
Lakini neno letu leo linatusimamisha hivi. Leo tunavunja kabisa, tunavunja kabisa kila masauti yote yaliyosema hatutaendelea, yaliyosema hatutapona, yaliyosema hatutaendelea, yaliyosema hatutapona, yaliyosema hatutapenya.
Amen.
Tunatangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, kila sauti zote za adui lazima zinyamaze.
Amen. Amen.
Lazima zinyamaze.
Amen.
Kuna mtu akiomba sana, akiomba sana, akiomba sana, mambo inaenda kinyume. Inua mikono kama wewe ni mmoja wao, kuonyesha vile tutashindana na hii kitu. Inua mkono. Si inua mkono, kwani unaogopa? Wakati nasema tuseme kabisa kwa maombi, ukimaliza hiyo maombi, aidha upigwe vita, inamaanisha kuna speed, kuna sauti iko juu hujaifikia. Inamaanisha kuna sauti iko juu hujaifikia. So tusimame, tuinuke, tusimame na tuseme kuanzia leo, kila sauti, kila sauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sometimes mimi naangalianga kwetu saa nyingine naangalia na reverse mambo kidogo. Unajua mimi ni mzee. Haleluya.
Amen.
Mimi ni wa zamani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na reverse nyuma tu napiga mahesabu kule nyuma. Naangalia kitambo. Kitambo. Mimi ni mzee, ni maana nimeona hata mama ya babu yangu. Mimi mliona baba ya mama. Mimi ni mzee. Babu yangu nimeona mama yake. Kwanza kanipakulia chakula nikakula. Mimi ni mzee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Felix hujamuona. Uliona hata wengine waliona shushu, hata wengine hawakuona shushu. Waliona mama tu na baba na baba basi. Haleluya. Lakini mimi niliona mama ya babu yangu. Sasa huyo namuita namna gani? Maana huwezi muita shushu, una shushu wawili. Huwezi kuita washushu wawili. Shushu huyu na shushu mkubwa, shushu mdogo na mkubwa. Ama unaita namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuambia kuna masauti leo lazima nyamaze. Waliosema hatutaoa wabibi zetu wakae. Leo kwa jina la Yesu, hiyo sauti lazima nyamaze, lazima nyamaze. Mungu akaambia wana wa Israeli, mnapoingia katika ile nchi ili mkaimiliki, tumeingia kwa baraka zetu, na ili tumiliki baraka zetu, kuna sauti bali imesema tumeingia yote hapa, lakini hatutabarikiwa. Tumeingia mahali watu, lakini hatutapona. Tumeingia kwa kasi, lakini hatutakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ameokoka lakini anashinda kwa kila siku.
Eh? Kuanzia leo nataka hiyo tuvute. Tuivute kumbukumbu hiyo kwa jina la Yesu. Maana kweli kumesemekana kusiwahi kutoka mtu hapa mzima, kusiwahi toka mtu hapa ako na afya. Na Biblia inasema leo kwa jina la Yesu, lazima leo mimi nitakuwa shahidi kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, so nimesema madhabahu huamua hatima ya watu. So ile madhabahu pale walikuwa wanaingia kwa ile nchi, ilikuwa muamuzi wa maisha yao, ili wavunje, waishi maisha mazuri, watengeneze baraka, watengeneze baraka, waite Mungu mahali pale, wainulie Mungu madhabahu mahali pale, ambaye haikuwa nchi yao, ilikuwa nchi ya wenyewe, na wenyewe walikuwa wamejenga madhabahu. Kwa tuliamuka tukazaliwa kwa mahali kuna majengo madhabahu. Haleluya.
Amen.
Mimi nakumbuka kuna siku ndugu zangu yule mkubwa alikuwa mgonjwa. Haleluya. Na nikapelekwa mganga. Nilikuwa Kandonyele, nilikuwa class 2. Maana hiyo ndio ilikuwa formula ya kwetu. Tuongeleshane ukweli. Bwana. Unajua saa ingine naonaka nawaambia, mbona mnauliza kwani kwanza wewe umepitia mambo ya aina gani? Nilipitia haya ili niwe shuhuda kwako, nikushuhudie kweli pale ni kweli na hapa si kweli, hapa ni uongo na hapa si ni kweli. Haleluya.
Amen.
Tukaenda kwa mganga. Wake betikini wanende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukaenda. Akaniambia pale. Asema, oh, sijui huyu ni mzaliwa, sijui aitwe jina fulani, sijui nini vituko. Hii dunia tumeteswa. Haleluya.
Amen.
Hata sijui kama hiyo jina anaitangwa, maana hata ilisahaulika. Wakati tumeokoka tumekataa na vitu zingine za kishetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunakataa vitu zingine na maungano zingine tumeunganisha tunayakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So nimekwambia madhabahu ndio inaamua hatima ya maisha yako. Ukishindwa kupigana madhabahu hiyo, ukishindwa kuivika, ukishindwa kuivunja. Wakati wale wazee waliingia pale nchi, ni wale walikataa kupigana ile madhabahu, wakaivunja, waliabudu miungu yao. Biblia inasema wana wa Israeli wakageuka, wakaanza kutoa watoto wao kafara kwa miungu ya Amaleki. Miungu ya Amaleki ilikuwa ni miungu ya sacrifice, inatolewa kafara ya watoto. Naye Mungu akawaonya, akawaambia msiingize, msivukishe watoto wenu moto. Akakataa nao, maana aliona walishindwa kupika ile madhabahu, na wakati walishindwa kuipika ikaongeuza. So madhabahu inageuza watu, maana kuna sauti ndio inaongea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu point number 2. Tuende kwa haraka. Point number 2. Madhabahu ni sauti. Madhabahu ni sauti. Madhabahu inaamua ni sauti ipi itakayoongelewa katika ulimwengu wa roho. Hey. Haleluya. Mimi kwetu niliona huko Shako, nikaona mtu alikuwa tajiri na watoto wake wakakuwa na pesa, lakini wote walikufa wakiwa maskini. Haleluya. Mama Michelle, si wewe una ushuhuda? Watu walikuwa tajiri kabisa, lakini unashangaa hata watoto wake walikuwa matajiri, lakini unashangaa watu wanakufa wakiwa maskini. Unashangaa ni nini? Mko nini kinaendelea? Kile kinaendelea ni madhabahu, ni sauti ya madhabahu. Nataka tumalize. Isaya 42:22. Kwa haraka. Masaa yangu imeisha. Masaa, my time is up. Nataka tuombe. Madhabahu inaamua ni sauti gani au ni sauti ipi itakaosikiwa katika ulimwengu wako wa kiroho. Kila madhabahu ina sauti yake. Isaya 42:22. Kwa haraka, kwa haraka kabisa.
Isaya 42:22. Lakini watu hawa
Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana.
ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae.
Haleluya!
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hapana. Maana hapana sauti ya kusema afanye nini? Sauti. Nazungumzia kuhusu sauti. Hapana sauti ya kusema hao watu waachiliwe. Hakuna sauti ya kusema hao watu wapone. Hakuna sauti ya kusema maisha yao ibadilike. Hakuna sauti ya kusema kuanzia leo Mama Mary pona. Kuna sauti ya kusema hivyo. Tumekuwa mawindo, tumekuwa mateka, tumefinyiliwa, tumeteseka, tunalia, tumeomba, hakuna majibu, tunaomba, vita inainuka, tunaita Mungu, tunashindwa kusonga mbele, hakuna maana kuna sauti inaongea. Lakini leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu leo kila sauti inyamaze, sauti ya madhabahu, na tuinue sauti ya Yesu ikaongee maishani mwetu.
Amen. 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 Amen.
Point number 3. Point number 3. Madhabahu huamua ama madhabahu huamua ni mipaka ya ulinzi wa baraka. Huku tumefanya kazi, tumefanya kazi, tumezeeka. Tumefanya kazi, wacha nikwambie. Aswa kama Ukambani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu amefanya kazi ameretire hapa Nairobi. Akifika nyumbani anachukua panga, anaenda kuomba wale watu wanaokaa huko kazi. Ameretire. Alex, naongea kitu ya uongo. Sasa ushaona vitu kama hivi. Mtu hata watu wengi wameretire Mombasa. Nimeona kwetu watu wameretire. Tena walikuwa wanafanya poti. Poti, wakati poti ilikuwa ina pesa. Anakuja pale, akikuja pale anatembea na panga. Kuna mzee mmoja mahali tunasomea ile shule tulikuwa tunasomea huko, alikuwa anatembea na panga akiweka na ameretire, hajamaliza miaka 2. Ameretire poti. Lakini anatembea na panga ikiwa hapa. Ama tuwe fence. Tunakataa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi, tubarikiwe mjini na tubarikiwe mashambani.
Amen.
Hapa mjini tubarikiwa, mashambani tubarikiwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Yesu, kila masauti yote imetukataza tubarikiwe hapa nyumbani na mashambani.
Amen.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunatangaza leo, hatutarudi nyumbani mikono mitupu, hatutarudi pale bila bibi, bila kitu.
Amen.
Utarudi pale tukaweke kazi.
Amen.
Utaretire na ukafanye biashara.
Amen.
Ukiretire hapa Nairobi kufanya kazi yako, utakuwa na ploti za kuchukua pesa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaweza ishi maisha mazuri. Haleluya.
Amen.
Hapa Nairobi. Tukija tukiretire tu hivi. Saa hii nikitembea kwa washirika wengi hapa nitapata kwa kabati kuna mayai nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ubarikiwe uishi maisha hayo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukule kile unataka.
Amen.
Ukule kile unataka.
Amen.
Lakini si kile unaona. Watu wa Mungu wanakula kile wanataka, si kile wanaona.
Amen.
Kwani wewe unakula kile unaona? Titus, wewe unakula kile unaona? Na kama mwana wa Mungu unafaa kukula kile unataka. Leo nataka kula samaki. Leo nataka kula mayai. Lakini maisha imekuwa mahali tumekuwa watu wa dunia na sisi ni the same. Unasema enda kimbia pale kwa kibanda ukatikatiwe sukuma. Sukuma, sukuma, sukuma wiki, sukuma wiki, sukuma wiki, wiki inaisha. Unasukuma ingine, wiki inaisha. Unasukuma ingine, wiki ingine inaisha. Da, kuanzia leo kwa jina la Yesu, kula kile unataka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama Mary, mambo ya sukuma Wiki kwisha. Kwani hatuna Mungu? Mungu wetu sio kusukuma wiki. Mungu wetu ni tukule. Haleluya.
Amen.
Aliambia wana wa Israeli, mnataka nini? Wakasema tunataka nyama. Tulikuwa nakula nyama huko Misri. Mungu akainua upepo, ukabeba kwala, ukaleta kwala, nyama wakakula wakashiba. Kwani sio Mungu, kwani yako wapi? Kwani huyo Mungu ameenda safari? Na kwa nini hatuwezi kutegemea huyu Mungu? Lakini unajua ni shida gani inatendeka? Eh? Ni shida, unajua ni shida gani? Unajua shida? Eh? So tusimalizane na shida kama unajua. Si Alex umeniambia unajua shida? Ndani unajua shida? Eh? Eh, madhabahu ndio inatu control. Madhabahu ndio inatu control. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunakosa baraka. Isaiah chapter 18. Isaiah chapter 28. Isaiah 28 18. Tuko tumalizie. Itabidi tuombe kwa dakika kidogo tu kwa jina la Yesu, ile Roho atatusaidia, ile Roho atatuongoza, ndivyo tutaomba. Afadhali mkutano tukupishe tupie kwa dakika kidogo kidogo, itakuwa vizuri kwa jina la Yesu. Nimesema madhabahu huamua mipaka ya ulinzi wa baraka zako.
Isaiah 28 verse 18.
Yes.
Na agano lenu mliloagana na mauti itabadilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama.
Na agano lenu mliloagana na mauti itabadilika tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama.
Pigo lifurikalo pigo
Ndipo vipigo burikao itakaopita, yeah,
itakapopita, ndipo nyinyi mtakapokanyagwa nalo.
Kanyaga. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Salimia aliye karibu nawe, si umsalimie hata kama amelala, si umwamshe, mwambie amuka, mwambie amuka, imepiga senti ile sawa. Si mwambie amuka, imepiga ngano.
Kila agano ulioaganiwa ama
Ulianganiwa ama uliingia ama uliingizwa, kuanzia leo hiyo angano ivunjike, ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu.
uliingizwa, kuanzia leo hiyo agano ivunjike, ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu.
Kila angano la mauti, angano la magonjwa, angano la umaskini, angano la kukataliwa, ivunjike, ivunjike.
Kila agano la mauti, agano la magonjwa, agano la umaskini, agano la kukataliwa, ivunjike, ivunjike.
Madhabahu huwa ni mzigo tumebebeshwa, hata mizigo imebebeshwa watu. Madhabahu huwa ni mizigo imebebeshwa watu. Haleluya. Yesu amesema namna gani? Njooni kwangu mliye na mizigo mizito. Haleluya. Nataka tuseme hivi leo. Sema leo kwa jina la Yesu, kila mizigo niliyobebeshwa na madhabahu ya kwetu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, iondoke, iondoke Mizigo ya chuki, mizigo ya tamaa, mizigo ya mawazo mabaya, mizigo ya uovu, mizigo ya umaskini, mizigo ya laana, kuanzia leo iondoke kwa jina la Yesu.
Kila mizigo niliyobebeshwa na madhabahu ya kwetu, kuanzia leo, jina la Yesu, iondoke, iondoke. Mizigo ya chuki, mizigo ya tamaa, mizigo ya mawazo mabaya, mizigo ya uovu, mizigo ya umaskini, mizigo ya laana, kuanzia leo iondoke kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nataka tumalizie point number 5. Madhabahu huamua kazi. Madhabahu huamua kesi ya maendeleo au kurudi nyuma. Madhabahu inaamua kazi ya kuendelea mbele kwako ama kurudi nyuma kwako. Madhabahu inaongea. Unaweza ona watu wameenda, lakini utawapata wakiwa nyuma. Ushangae, kwani si fulani nilikuwa naona akikuwa na nyumba, fulani nilikuwa naona akiwa na ploti. Haleluya. Nataka nikupatie mfano. Kuna jamaa mmoja huko kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mzee mmoja huko kwetu. Haleluya.
Amen.
Mimi nikikuwa kwa hapa alikuwa ananunua ng'ombe. Na alikuwa anajulikana sana. Famous. Hata mama Michelle unamjua. Haleluya. Alikuwa ananunua ng'ombe. Ni hapo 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 juu, sio makanda hapo kwetu. Huyo alikuwa kijana kijana. Alikuwa ananunua ng'ombe. Na akakuwa tajiri, akanunua viwanja, akanunua nini, akajenga maploti. Lakini saa hii hana ploti na ile amebaki nayo hata inakuliwa na mtu.
Haleluya.
Amen.
Si tukitoka tukienda nyumbani tunasemaga nishukie hapo kwa ngoroba ni yake. Nishukishe kwa ngoroba. Haleluya.
Amen.
Nishukishe kwa ngoroba ushago. Alikuwa na maarifa, alikuwa na bidii, lakini hakuna pesa, yote iliisha. Kila kitu alikuwa nacho aliuza, akauza yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimiliki vitu, lakini hakuelewa kuna sauti ya madhabahu ya umaskini naongeaga kwao na kwao. Yeye ni walikuwa wamezaliwa yeye na ndugu yake. Ndugu yake alikuwa anafanya huko Ruiru, ndugu yake akaenda nyumbani akalitaya. Ndugu yake hana kitu hata kidogo, hata akienda hapo ana kitu. Unajua kile nakueleza, sijui kama unanielewa, hata kama nakueleza kwetu, lakini nataka nikueleze kitu kuelewa. Unaweza kuwa na vitu lakini ikaweza kukusaidia kama hutapigana ushinde vita vyako. Kama hutapigana ushinde vita vyako, mpendwa, itakuwa ni ngumu sana kushinda kumiliki kile kitu umekitafuta. Haleluya.
Amen.
Ile ploti amejenga, lakini imekuliwa na mtu. Ana alikodisha mtu akaangi masiku mingi ikaa hivyo bure. Bwana Yesu.
Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua saa ingine nikihubiri naonaga ni kama mnasema mnaona kama hadithi. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hadithi. Unaona ni kama hadithi, si ndio? Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaona ni kama hadithi? Si hadithi. Ile kitu nawaambia ni ukweli. Nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So madhabahu ukontrol watu. Madhabahu huamua watu kwenda mbele au kurudi nyuma. Ule brother alikuwa ameenda mbele, alikuwa amefanikiwa. Alikuwa ukitaka kuuza mbuzi yako unasema fulani, unamwendea. Ukitaka kuuza ng'ombe fulani, unamwendea. Ukitaka kila kitu ni yeye. Kashamba, kabunda ni yeye. Lakini saa hii ukikutana naye kwa njia, ukimsalimia anainamia chini. Madhabahu inaamua utaendelea ama utarudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Tumalizie point 6 ya madhabahu huamua ni nani ana mamlaka juu ya maisha ya mtu. Madhabahu inaamua ni nani ana mamlaka juu ya maisha ya mtu. Unaweza shangaa sana mtu akona spiritual father, ni kwa mfano, haleluya, lakini anasikiza watu ambaye ni wa dunia, ndio wanamguide, ndio wanamshauri, akiwa na shida ndio anawaendea. Maana madhabahu inamuelekeza wapi? Mahali kuna mwangaza, hutaki ushauri wa mchungaji, unataka ushauriwe na wale wa dunia. Inaamua madhabahu inaamua utafuata mamlaka ya nani, maana lazima ufuate mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu huamua ni mtu gani utakayemfuata ama ni nguvu gani utakayefuata. Maombolezo ama lamentation. Ni maombolezo ndio lamentation. Lamentation chapter 5 verse 7. Nataka tuguse ya mwisho. Nataka tumalize. Tuombe. Masaa imeenda sana. Oh, pole. Twende kwa haraka. 5:7.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao.
Baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumechukua maovu yao. Tunamiliki, tunayafanya tu, naendelea kuwafanya. Na unajua saa hii watu wameokoka, lakini wanafanya hii tu ile maovu ya baba yao kwa kisiri tu, kisiri, lakini wanaonyesha wameokoka, lakini wanafanya kisiri. Maana kuna mamlaka inawacontrol kule, ambaye hapa hawataki ya control.
Wanataka wakontrol na mamlaka ya kule. Unaelewa kile namaanisha? Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho 7. Madhabahu huamua hali ya baraka au laana kwa kisasi, baada ya kisasi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi niliona babu yangu akiwa hana mbuzi. Babu yangu akiwa hana mbuzi. Yule amezaa babangu akiwa hana mbuzi. Mbuzi zililetwa pale ya mahali ilikuwa imeletwa ya anti yangu. Mbuzi. Haleluya. Tulikuwa tunaenda kuangalia mbuzi kwa wenyewe. Tukiona watu wanapitisha mbuzi pale wakienda kulisha, tunaenda kuangalia. Zinafanana aje? Unajua vitu zingine unasema basi na wewe unatuchekesha. Hakukuwa na mbuzi. Ukweli. Hakukuwa, kuku ilikuwa. Lakini naye shushu yangu naye alikuwa ana pepo. Kwanza unajua si ati mbuzi haikuwa inanunuliwa. Ilikuwa inanunuliwa. Babu yangu alikuwa anatufanya huku Nairobi. Akikuja ananunua mbuzi. Akirudi si amekuja lini? Hata babu yangu nilimwona akifanya kazi huku Nairobi. Lakini wa zamani. Haleluya.
Amen.
Akikuja anunua mbuzi. Akirudi babu yangu alikuwa shushu yangu alikuwa wa ile kilume. Ananituma jioni. Enda kwa fulani ukanitie mama fulani, ukanitie fulani na fulani na fulani, uwaambie ni wakuje. Wakipiga naanza kusema, Aah! Anasema nataka kabuzi. Ah, kabuzi ndio nakataka. Sasa hiyo kabuzi anakuliwa. Roho ya umaskini, sauti ya mapepo ikiongea juu ya watu. Babu yangu amerudi Nairobi, ameambiwa tume pesa. Sasa unakuja inatengenezwa uji, sijui nini, vituko na machakula, wanakuja pale, kala kambuzi anapikwa, sina sisi tunafurahia tunakula kambuzi. Inaishi. Na baki bila kitu. Haleluya.
Amen.
Mbuzi za kwanza kusiona pale, mbuzi tunaimiliki tunaipeleka kwa msitu, ilikuwa ya baba yangu. Baba yangu ndio alinunua mbuzi mpaka ng'ombe. Baba yangu. Haleluya.
Amen.
Baba,
Baba.
hata wale wengine wamebaki saa hii hawananga, hakuna. Pale kupata ngozi ya mbuzi pale ni hatia. Wanaweza stakiwa. Mani ya wizi. Sauti ya madhabahu. Sauti ya madhabahu.
Madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Inapoongea juu ya maisha ya watu. Kwa hivyo inaongea kisasi tukisasi. Kwa hivyo iliongea kwa babu yangu, kwa watoto wake na kizazi. Lakini si tumejitenga. We, tumekataa na hiyo kitu kwa jina la Yesu. Tumekataa nayo. Tukasema hapana. Matendo ya Mitume, Kumbukumbu la Torati 5. Kumbukumbu la Torati 5. Kumbukumbu la Torati 5 9 na 10. Nomalizie na Hebrews chapter 12 24. Tumalizie pale tu. Tumalizie tuombe. Nataka tumalizie tuombe kwa dakika kidogo tu. Nataka tuombe kwa dakika kidogo ndio tuwe na time kidogo, tukutane kidogo, tunene kidogo. Wamama zetu wakutane kidogo, wasungumuze 1 2, Amerika wakutane wasungumuze 1 2, komiti tukutane tusungumuze kwa dakika kidogo ndio nikimbie niende kwa bishop, najua tunaimba.
Kumbukumbu la Torati.
5 9 mpaka 10. Twende kwa haraka.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza
Usivisujudie wala kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabadiliza wana maovu,
wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na Cha nne na cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu. Haleluya.
Amen.
Malizia Hebrews. Hebrews hiyo ndio yalikuwa ya mwisho. So na Hebrews ukisema ndio ya mwisho, tuseme hivi. Hebrews ukisema tuseme ya mwisho. Tunaomba leo. Leo nataka tuombe hivi. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya kila madhabahu. Tunaachilia damu ya Yesu inaongea, ikaongea juu ya kila madhabahu. Tunabadilisha leo kila usemi unaosema na ile madhabahu, damu ya Yesu ikaseme kwa maisha yetu, kwa ndoa zetu, kwa kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa jina la Yesu. Malizia
Hebrews 12
24.
Na Yesu mjumbe wa
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenaye mema kuliko ya Abeli.
jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema Habili.
So damu ya Yesu mpendwa, inanena mazuri, inanena afya nzuri, inanena inuliwa kushinda usemi wote uliosemwa. Hiyo ndio tunanyamazisha leo, hiyo ndio tunanyamazisha hizo sauti. Simama tuombe. Praise and worship kuja. Usiende kabla hatujamaliza hii maombi. Usiende. Oh Yesu. Oh Yesu. Simama tuombe kwa dakika kidogo.